Katika hali isiyokuwa ya kawaida, taasisi za fedha ambazo zinatoa mikopo zinadaiwa kuwanyang'anya kadi za benki walimu ambao wanashindwa kulipa madeni kwa wakati na wakati mwingine kuwafuata madarasani kuwadai. Na hii imetokea katika manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga. Baadhi ya taasisi hizo zimekuwa zikiwafuata walimu katika sehemu zao za kazi kuwadai madeni mbele ya wanafunzi bila kufuata au kuheshimu mikataba walioingia wakati wanakopeshana. Sasa hatua hiyo imetajwa kuwa sehemu ya vikwazo vinavyorudisha nyuma maendeleo ya elimu katika manispaa hiyo ya Shinyanga. Hivyo kwa kuwa walimu wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu wakihofia kuvunjiwa heshima mbele ya wanafunzi wao, kufungiwa ndani na kuporwa pia kadi zao za benki. Sasa mwenyekiti wa chama cha walimu CWT katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, Meshack Mashigala, alibainisha hayo juzi mkoani Shinyanga. Alisema kila mwaka kumekuwa na matukio ya baadhi ya walimu kukamatwa na wakopeshaji wa mikopo aliyoiita ni uumizaji na kufungiwa ndani katika ofisi zao waliposhindwa kulipa mkopo kwa wakati. Akisisitiza kuwa jambo hilo lisipotatuliwa wanafunzi wataendelea kukosa masomo na pia kushindwa kumaliza mihula. Nimemnukuu huyu mwenyekiti wa chama cha walimu CWT katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, Meshack Mashigala, amezungumza na kusema kwamba walimu wangu wanapokopa tu riba inakuwa juu na ikishafika mwezi aliyemkopesha ndiye anakwenda benki kuchukua kiasi alichomkopesha, jambo ambalo ni kinyume cha sheria mtu kutumia akaunti ambayo sio yake, aliweza kuonya huyu mwenyekiti. Naye Kamanda Kiando aliwataka walimu wanapohitaji mikopo kwenda kukopa katika taasisi za kifedha ambazo zinatambulika na serikali, ambazo watakopa na kuachiwa kiwango cha kulipa ambacho kinachotakiwa na sheria. Kwa mujibu wa mwongozo wa utumishi, kiwango cha makato katika mshahara wa mtumishi hakipaswi kuwa chini ya theluthi ya mshahara wake wote. Sasa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Sophia Mjema naye alisema kwamba walimu hao wanakosea kuingia katika mikopo hiyo huku wakijua inawaumiza. Alisema kitu kibaya zaidi, wanasalimisha kadi zao za benki pamoja na namba za siri na kumtaka kamanda wa polisi kuangalia namna kulitatua jambo hili. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo wanapitia hawa walimu wa huko Shinyanga kupitia watu ambao au mashirika ambayo wanakopa fedha kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Hii ni Kismaty TV na mimi ni mtangazaji wako Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.